Dadas imedhaminiwa na maji ya Kilimanjaro.
Maji ya kunywa ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku.
Sikukuu, heri ya sikukuu, heri ya sikukuu, heri ya sikukuu ya mwaka mpya.
Wewe.
Mambo vipi jamani?
Heri ya Christmas.
Ndo watakoma.
Heri ya sikukuu.
Leo si ndo watakoma kwamba tunasimama tunawafuata tunawasalimia ndugu zangu.
Heri ya sikukuu ya Christmas, leo Christmas. He.
Sema tu nataka kuwaonyesha hiyo kanyera mumo.
Unataka tu kabisa.
Sasa tuoneshe bwana. Hamtunaki tukisimama.
Nataka kuwaonyesha kanyera mumo na the way alivyoumbwa, hana lolote. Hata kutaka kutushughulisha sisi hapa.
Mwanne na wewe habari ya kusimama vipi?
Mie nisimame niende wapi?
Eh.
Uende wapi? Kaa hapo utulie.
Niende wapi mimi Mai?
Aende wapi aka?
Mimi nimeambiwa nikae, sijaambiwa nisimame. Sasa huyu kataka kitu kuonyesha bara la kusimama, simama peke yako. Peke yako. Geuka huku, mgeukie Mai.
Em, niangalie kidogo.
Mgeukie Mai, mgeukie.
Ah, najua nia yako.
Ah, we.
Mimi siwezi kudhalilishwa wewe.
Wewe si unataka mwenyewe wala. Jamani, sikukuu vipi?
Merry Christmas!
Yes.
Pilau tayari?
Aha, ndugu yangu.
Kuna watu saa 4 washaivisha, washapalilia.
Ndio
Maana mwaka
Watu walivyokuwa na
vizuri kupika mapema.
jana unakumbuka ndugu yangu, ilikuwa bila bila.
uhaba na siku.
Mpira ukarudi kwa kipa.
Ndio.
Sasa hivi jamani, msitufanyie hivi. Sisi kama dadas, mwanne ameshajiandaa kapaka na wanja.
Asubiri mwaliko.
Mi kawaida yangu na siku zote uzuri kwa unachangia umaridadi, siku zote unaficha umaskini, haijalishi na pilau na biriani au na dagaa misumari ya bati na ugali au mrenda kama alivyoweka Mai juzi hapa kwenye Dadazi, madini jikoni, yote kheri.
Uficha umaskini. Aswa. Umeona eh?
Bila shaka utakuwa uko poa kabisa, una nguvu tele, unafurahia sikukuu pole pale pale popote ulipo, unaitazama EATV kupitia kiganjani kwako kwenye simu yako at YouTube at EastAfricaTV, au unaitazama ukiwa kwenye flat screen yako pale sebuleni, ukiwa nyumbani umetulia na familia yako, unaitazama Dadazi huku unasubiri mpunga, au unasubiri ama unaitazama hapo kwenye gari, pengine hivi unaenda kumtembelea rafiki yako, ndugu yako kula sikukuu kwake, huku unatazama kupitia YouTube channel yetu, au unaitazama wapi? Basi sawa, karibu hapa. Mimi naitwa Mwone Bintu Othmani, niko na Mai Kidoti pamoja na Najma Po Ntobi, ikiwa leo ni sikukuu ya Christmas, watu mnasherehekea huko majumbani.
Hadi tuko kwa ajili
Yes.
Tunaendelea kufanya yetu.
yako. Tuko kwa ajili yako.
Hatuna neno, hatuna neno nini. Sikukuu yetu sisi kukupa raha.
Unajua? Ndio. Yaani wewe unakula sikukuu lakini sikukuu yako inakuwa inanoga zaidi maana unaangalia dada.
Dada.
Afu watoto wazuri tumesheheni hapa katika kila idara.
Watoto mashallah.
Watoto
Alafu kwa uzuri kabisa Dada's live.
Afu watoto majimbo mengi haya hayana mbunge hapa.
Ah?
Ni kweli, ni kweli.
Leo sikukuu tunaweza tukapata wanani wamiliki leo. Leo si sikukuu leo.
Watu wako majumbani na watu decision makers wote wanaangalia EATV.
Wamiliki lakini wanani tunaenda kwa mkataba. Tunajua wazee wa nchi.
Waheshimiwa wote. Sina watu hapa, sina watu, sina watu. Twendeni mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaanza soga yetu ya kwanza kama kawaida. Usiondoke. Asante kwa Kilimanjaro Pure Drinking Water.
Yo.
Maji ya kuaminika kila siku.
Kasimama.
Basi sikukuu leo tunapenda kuulizana kwa pamoja hapa, lakini pia utembelee ukurasa wetu wa Instagram at EastAfricaTV, utufollow hapo kama bado hujatufollow, lakini pia tembelea Instagram at East Af-, nani, Facebook at EastAfricaTV kama huja bado kutufollow, nenda katufollow. Tembelea YouTube channel yetu EastAfricaTV ambayo unautazama live hapa, subscribe hapa kama bado huja subscribe. Tembelea pia Twitter yetu at EastAfricaTV. Tupia komenti zako huko, tutakuja nazo hapa kwa pamoja tuzisome, tujue maoni yako unasemaje katika hili hapa. Ni vitu gani unapenda kufanya kwenye sikukuu? Ni vitu gani ambavyo wewe binafsi huwa unavipendelea kuvifanya hususan katika sikukuu? Ndugu zangu.
Mimi kitu cha kwanza ambacho ninapenda kufanya kwenye sikukuu ni kwenda kanisani. Napenda sana kwa sababu that day we sing, tunaimba nyimbo za Christmas, tunaimba Glory to Jesus, yani tunaimba inakuwa ni Christmas. Lakini kitu kingine napenda kula. Ya nikae vizuri mnione. Bwana, mimi napenda kula. Yaani mimi sikukuu nataka vitu vile vya draft vile. Yaani hapa kuku, hapa sijui pilau mama, hapa sijui nini mama. Yaani mimi napenda kula. Alafu sipendi kula sehemu moja. Wewe nikae kwetu tunakula pale pale nishamzoea mama Najma, wale wale nishawazoea. Nataka nimealikwa na mwanne kidogo jioni najua nimealikwa dina sehemu fulani, mabadiliko. Alafu mimi sipendi kusherehekea sikukuu siku moja.
Napenda maendelezo, yani hata siku mbili tatu kidogo ndo najisikia moyo wangu umetulia.
Kama kweli umecheza sikukuu. Kutoka hapo sasa unatulia tena huku tena mwenye uhara tena. Maana umechanganya vitu tofauti.
Kwa kweli, maana haiwezekani huku akale biriani huku akale nini.
Maana sio kwa siku tatu hizo, alafu huku umeenda kula biriani ndani na papai, huku umeenda kula biriani na mtindi, huku umepiga pilau.
Umeenda kunywa juisi ya maembe, umeenda kunywa juisi.
Wewe wala usinivuruge, mimi napenda kula.
Ukitoka hapo unamaliza.
Hicho ni cha pili hicho. Cha kwanza nimesema kanisani, cha pili nimesema kula, cha tatu kiukweli kabisa mimi sipendi
Umesema utembelee siku tu
Kuzurura au
kutembea sikukuu, nisikudanganya. Yaani sikukuu eti ndo natoka sijui huwa naonaga kama sikukuu ni siku nzuri sana ya kuwatoa watoto waende wakaenjoy, wakafurahi, wakanini. Lakini na sikukuu mimi kwangu naona ni siku ya kukutana na watu ambao hatujaonana siku nyingi sana, kama ni watu wapya ama ni familia, vyovyote vile. Lakini napenda kukutana na watu mbalimbali, tukajadili vitu mbalimbali, sio vya biashara au kazi. Inaweza ikawa kazi na biashara vikaingilia hapo, huwezi kukataza, lakini vitu vingi vingi tukapiga stories hapa na pale, ai si mwaka ulikuwaje. Kwa hiyo napenda kuwa na makutano, yani vitu kama hivyo. Yeah.
Mimi sikukuu napenda tu kuwepo nyumbani na familia yangu, mwanangu na dada yangu wa kazi, tunapika vizuri.
Sawa ndugu wangu.
Nikitoka hapa sasa naenda kuliungurumisha mimi mwenyewe biriani.
Mama mwenye nyumba.
Mimi mwenyewe mama mwenye nyumba biriani. Nawakaribisha wote ambao wanahitaji leo kuja kula biriani kwangu, karibuni. Wewe nifuate tu DM niambie Mae, mimi nataka ku DM, yani unakuja DM ukienda kinyume na mimi ninavyosema kiukweli nitakuwa sikupokei.
Sio DM, wewe tutajie tu sehemu hapa uone.
Njoo DM niambie Mae, mimi nataka kuja kwako kula hilo biriani, nitakuelekeza.
Kwa nini biriani mai na sio pilau wala ugali na maharage?
Pilau ni chakula ambacho ninakula kila Jumapili, huwa napika pilau kila Jumapili. Kwa hiyo nalipumzisha kwanza, napika biriani, kuku wa kienyeji pale.
Kwa biriani upikaje?
Ila mimi nisidanganye, mimi mwenyewe kiukweli, yani kwamba sikukuu pilau, sipendi kula pilau.
Nikimaliza kupika pale nikala na familia yangu, tutaangalia labda katuni.
Sielewi.
Napenda sana katuni, tutaangalia katuni.
He?
Nadhani na sikukuu yangu itakuwa sana, napenda sikukuu yangu itakuwa imeishia hapo.
Unapenda katuni mai?
Sina cha kuzurura, sina cha mtoko, sina mtu wa kunitoa out, sitaki kujitoa. Labda kesho kutwa hivi.
Mwaka una beef na watu.
Sina cha usijitoi wala sina wa kunitoa na wala sitaki kutoka, nitakuwa tu nyumbani.
Na hadithi yake imeishia hapo, mai kasema.
Ndio, na hadithi yangu imeishia.
Inatufundisha nini?
Inatufundisha tutulie. Siku ya sikukuu sio kuzurura.
Mi bwana, sikukuu, mimi sikukuu, yani vitu ambavyo huwa napendelea. Kwanza asubuhi ile sikukuu ya Idi ikiingia ile, nisipokwenda kuswali yani ibada ya Idi, yani najiona nimepungukiwa, yani najiona yani kama sikukuu sili vizuri, yani kama niko imenikuta msafi. Maana sisi watoto wa kike sisi ukiwa mchafu sikukuu ile ya Idi ile uswali, huwezi kwenda kuswali.
Naelewa?
Lakini ikinikuta msafi afu nimeikosa, basi najiona yani sina raha, nitafanya chini juu katikati nikaswali, hata kama nitakiwa nije kazini, lakini nitajitahidi mpaka niende nikaswali Idi, alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Moyo uwe na amani.
Kama nitakuwa niko kazini, lazima niende nikaswali alafu nije kazini. Lakini kama nitakuwa sipo kazini, nikitoka kuswali, basi na enjoy niwapikie watoto wangu nyumbani chakula. Chakula cha mama, chakula kizuri kilichokuwa na variety mbalimbali.
Nafikiri virus.
Kama nitakaangia kuku hapo, nyama roast nitaiunga pembeni, nitapika pale kama ni
Wacha we.
Kwani mwane mpaka ututajie aina vya
biriani, nitaipika kama ni biriani yangu pale, nitapika na pilau huku, nitakuwa nachanganya pale ndizi zile ambazo Malindi zinazoungwa na nazi ndani yake, zenye nyama pia ndani yake. Mimi huwa sipendelei utumbo, napenda niweke nyama mule, nimeziunga vizuri na nazi zimetulia na nyanya.
Na unapenda kupikia wapi mwenzetu?
Nyumbani kwangu mimi
Mkaa gesi. Ngoja, unapikia nini?
Mkaa au gesi?
Unapikia mkaa gesi?
vyakula mimi chakula kitamu hasa kitulie kiive kwa utaratibu
Kuni
Mkaa.
mzuri, mkaa.
au kuni?
Sipikii kuni nyumbani kwangu, napikia mkaa according to mazingira ya nyumba yangu alivyo.
Kuni ni jambo lingine.
Gesi ninayo mara nyingi gesi natumia kuchemshia maji. Kwa mfano nilitaka kupika wali wa kukaanga pale, wakati nachemsha maji kwenye gesi, huku nakaanga kwanza ule mchele vizuri na viungo. Kama napika biriani ya pishori au basmati, lazima nianze kuchemsha.
Wacha we.
Yani kuna namna kupika vyakula ambavyo
Kwa hiyo mapishi leo yatakuwepo kwako.
mbona unauliza majibu? Majibu gani?
Au tuungane na mimi
Lakini kwa kuwa nimechelewa havitokuwa vyote, kwa sababu mpaka nikitoka kwenye show hapa saa 6, kwa mpaka nikifika nyumbani siwezi sitaweza kuwapikia draft, isipokuwa Jumamosi inshallah, kesho.
Na mimi sijala ninakuja. Na mimi nakuja kama ukifika saa 7.
Kesho mapema vitu viko ndani.
Mimi nikiamka asubuhi mimi na jiko tu, yaani saa 6 7 net watu wanajichana pale, watoto wanajichana, wanaenjoy hiyo kesho, lakini kesho Jumamosi akaribu, mimi sina hiana,
Kesho hiyo. Kesho nitakuja kwako.
Mimi hata usingesema karibu, ungeanzia mlangoni.
anayetaka nampa hiana, sina, anayetaka nampa chakula. Kwa hiyo leo Ijumaa watakula tu chakula cha kawaida, kwa sababu mama nipo kazini, nawajibika hapa, lakini jioni sitowaacha salama hivi hivi.
Ehe.
Unajua mtoto sisi hata kama mtoto sio sikukuu yake, lakini akiona watoto wenzia wamevaa nguo nzuri mtaani wanatembea, kuna namna wanajisikia wako, mama na mimi nivalishe nguo ya sikukuu.
Nikatembee.
Sasa huwa napenda niwavalishe mimi wanangu sikukuu nguo zile za sikukuu ambazo ziko ndani, wanaenda kutembea na wenzao huko, mara wameingia hapa, wameenda kucheza hapa mpaka jioni.
Na enjoy wenyewe.
Hayo furaha babu haya Fahadi arudi nyumbani nyumbani nyumbani. Au la, nina kijisenti changu, wanangu wanapenda sana swimming. Mama yao sijui, lakini wao watoto wa mama maji utafikia wamezaliwa na samaki.
Ah. Wewe mama wao utakuwa tu unajua
Nachukua nitawapeleka, basi wataenda wataogelea huko, vyakula vya bembea bembea za hapa na hapa na nini. Basi tunarudi nyumbani kulala na watoto wangu, shughuli imeisha. Iko namna hiyo, imeisha.
Sikukuu imeisha hapo.
Mimi mwenyewe sasa mtu mzima, baadaye tena saa 3 3 4 5 huko watoto washa nini, wamechoka wamelala. Jamani, naambia haya watoto, laleni, mama zamu yangu kutoka. Nitaenda kwenye taarab, itategemea kama ni gusagusa, kama ni kwa Chuni's Band, zote ni taarabu asilia hizo, kama ni ina classic kwa Fandeisa, kote huko, yani nitaangalia siku hiyo wapi inapigwa, ndio naenda na mimi.
Wacha we.
Haiwezi kuniacha salama tu nilale sikukuu nilale ndani jamani, kweli.
Si mtu mzima, wanasema mtu mzima ana sikukuu.
Mtu mzima anachambia pipa.
Unatakiwa upumzike nyumbani.
Tuendelee.
jamani.
Maznat wanasemaje?
Jamani, leo sikukuu, kina dada warembo wanataka kupendeza kama sisi hapa dadas. Hivi unaona hii makeup lakini ilivyotulia kwenye nyuso zetu. Nikwambie tunaenda pale Maznat Mikocheni, wanapatikana hapo, wanafanya makeup nzuri kama unavyotuona sisi tumependeza. Pia wanasuka nywele nzuri, kama wewe nywele zako ziko lafulafu hazieleweki, nenda pale Maznat Saluni, wataweza kukusuka nywele nzuri na makeup nzuri kabisa. Pia tunaenda kumaliza mwaka, ndio hivi tunaenda kumaliza mwaka, lakini pia bado wanaendelea kupokea wanafunzi. Maznat College bado wanaendelea kupokea wanafunzi. Kula Christmas yako maliza, kumbuka kwamba kuna masomo. Kula mwaka mpya wako maliza, kumbuka kwamba kuna masomo. Tena kama unasoma kutoka moyoni, kipaji. So Maznat College wanafundisha jinsi ya kushona nguo, I mean ufundi cherehani, utengenezaji wa bustani, jinsi ya kutunza maua, lakini pia wanafundisha jinsi ya kufanya makeup, kutengeneza kucha na mambo mengine mengi yanayohusu urembo. Unaweza ukawapigia namba zao ni 0712000666 au 0752444470, alafu mambo yanakuwa
Basi sawa, hatuna la ziada katika soga yetu ya kwanza. Tunakuwa na mapumziko mafupi hapa, tukirejea tutaendelea na soga ya pili.